Mtume Muhammad. Mtume akasema, sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna makundi ya namna mbili, hawa wanaenda motoni wala hakuna mdaro, lakini bado sijawaona, kwa maana hawajafika, watatokea mbele. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun kaadnabil baqara yadribuna biha nnas. Kundi la kwanza, kuna watu watakuwa na bakora wanatembea nazo, bakora ngumu hazikatiki kama mikia ya ng'ombe, kazi yao kupiga wenzao kwa bakora hizo. Hapa Mtume hakusudii bakora hizi miti, Mtume anakusudia madaraka. Kuna watu watakuja kuwa na madaraka, madaraka yao watayatumia vibaya, watatesa wenzao. Askari trafiki kakaa barabarani, anakusubiri na gari yako, unakuja anakusimamisha, anaanza kukagua kioo, kioo kizima, saiti mila nzima, anatazama tairi nzima, mkanda umefunga, kadi ya gari umempa iko salama, lete leseni iko salama. Au ni tabu kukwambia mbona upo peke yako, gari ya watu sita, ili mradi tu atoe hela, mbona uko peke yako? Dhulma zitatafutwa kila sababu barabarani udhulumiwe. Mwingine serikali ya mtaa, watu wanakwenda wana shida zao, wana mambo yao, wana matatizo yao, haki hazitendeki, inaangaliwa nani katoa pesa ndio anapewa haki. Hawa ndio watu ambao Mtume anasema hakuna mdaharo, wanakwenda motoni. Madaraka watayatumia vibaya. Mwingine imamu wa msikiti, tende zimekuja boksi 8, kwanza boksi 2 peke yake anapeleka nyumbani kwake yeye, alafu boksi 6 wanagawana watu 800. Yani yeye zake boksi 2, watu 600 msikitini watagawana boksi 6. Madaraka watu kuyatumia vibaya. Kundi la kwanza. Kundi la pili ndio maudhui yetu, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila. Kundi la pili la motoni kuna wanawake kasiyatun, wenyewe wanajiita ndio tayari wamevaa, lakini ukiwatazama kisheria ariyatu, hawana nguo, wabure. Ijapokuwa wenyewe wanajiona wamevaa, lakini sheria inasema hawana walichokivaa, ni wabure, watupu. Lakini mbaya zaidi, mailat, wanatembea kwa maringo, si mchezo, mdogo mdogo, mara kajishogodoa hivi, kajishogodoa, ukimsalimia salamu alaikum, yani ili mradi tu nini lengo? Mumirat, lengo lake ni kushawishi wanamume wa wahitaji. Anatembea kwa maringo, kuongea kimaringo zaidi, lengo lake nini? Mumilat, kushawishi wanamume ili wa wahitaji. Hao ni wa motoni hao. Tena wengine ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila. Mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, leo nakuoneni, yani macho tu yanaonekana musalama, lakini tunakusubiri ni siku ya Idi. Kipande hiki kipoje majumbani mwenu? Mtume anasema ukiwatazama vichwa vyao yameungwa manywele kama mfano ya nundu ya ngamia mzee, marasta yamejazana manywele. Sasa leo hamfungi nyie, lakini nyote nyie watoto zenu siku ya Idi mnawafunga manywele. Na Mtume anasema sio dhambi, sio dhambi kuunga rasta. Fundi muunga rasta na anayeunga rasta wote wamelaaniwa, wanalana. Unahangaika kwenda kwa Sheikh Zailai unataka dua. Sheikh yule hata dua yake haikubaliwi ile. Na mwezi za kila siku naenda dua tu, anabadilisha madua hata akieleweki. Wewe unalana. Dua hiyo inapita wapi? Wewe hujapona, wewe unalana. Watoto zenu mnawafunga marasta majumbani, nyumba inakuwa inalana. Baraka hakuna. Mwanamke bora ibada kwake ni ipi? Kuchunga nyumba yake. Moja katika hili ni kutazama watoto wake wanavaa vipi, wanakuwaje. Tunarudi katika maneno ya mtu aliyeulizwa mwanamke, akasema kwanza, mwanamke anayefaa kumuoa biafafia, yule anayejijali na kujitunza. Mwanamke kitonge chake dili. Mwanamke anatembea barabarani mapaja timtimu, tunaonana kwenye daladala. Mtaniwia radhi bibi zangu na mama zangu, lakini ndio inabidi tuseme hivyo, inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a. Kwenye mambo ya haki Mungu ana haya. Ndiyo maana mnakuta vijana wengi wanamume gari za kusukuma.
Msinitolee macho, mshanielewa. Vijana wengi gari za kusukuma kwa nini? Wataalamu wa psychology huwa wanasema inna katharatal imsas tumitul ihsasa. Kule kugusana gusana sana na kuonana onana kunaua nguvu za kihisia. Kutwa nzima kutoka asubuhi tunaona vitonge, kila kitu tunaona kwenye madaladala, tunagusana gusana, unarudi nyumbani uko taabani, baada ya muda unaona kawaida tu. Yaani mkeo unaweza ukaona katoa jilbabu, wewe haka unaona kama unasoma tajwidi tu, wala uelewi. Kwa taabu utasoma aya hizi aya hizi, ndio kwa taabu. Gari inasukumwa ndio inawaka kidogo, tete tete, no, mashaka. Vijana kama mimi nguvu hazipo. Sababu yake mavazi ya wanawake yanavunja nguvu za wanamume, kwa sababu wanazoea kuona. Hata msikitini kwako mama yangu, chukulia mfano huo huo. Tuchukulie mfano leo mnanisikiliza mie Muharami Mziwanda. Ikiwa ndo msikitini kwako kila siku unanisikia mie, utanichoka hunichoki? Kila siku huyu tena si atualikie shehe mwingine mpate kuona na shehe mwingine naye anasemaje. Na ndio maana misikitini imamu awi mmoja, ikiwa imamu kila siku yule yule tunamchoka. Akija tu najua huyo na lam yakuni, akitoka alhamdulillah atasoma lam yakuni, si mshamzoea? No. Lakini wakibadilisha badilisha kidogo kuna raha yake. Na ndio maana hata ndoa ukija katika mlango wa ndani, Mama Aisha anawafundisha akina mama kuweni wabunifu. Unatakiwa leo ujue kwamba baba Yasini leo akirudi nampokeaje. Kila siku unakuwa mbunifu. Leo namsalimiaje? Leo namkaribishaje? Jana alivyorudi nilianza kumpa maji ya moto akajimwagie. Leo akija naanza kumpa nini? Kama kuna kijifriji ndani, basi leo anakuja anakuta kuna juisi glasi moja tu kaandaliwa ya kumpokea. Kama kuna senti imepatikana patikana, japo vijimaziwa anaona vimeandaliwa vya baridi kama mpenzi wa maziwa baridi, au vijimaziwa vya moto vimeandaliwa pale. Leo anakuja kukutana na mkewe, wanja moja takatifu. Wanja lile sina habari limewekwa hasa, analikuta lile. Leo anakuja anakuta mapokezi mengine, mtandio umegeuka ndio kanga ya kuvaa na kuja kupokelewa, kavaa mtandio mwepesi, unaona mpaka mtaa wa saba. Unampokea mumeo na tengela waksi. Tengela waksi zito shekhe, hata ukifunika juu mvua zinanyesha maji ya turoi. Hilo silo. Nyie mama zangu, bibi zangu, tusaidieni huko mitahani. Mwanamke bora ni yule ambaye anaitunza kwanza familia yake. Usitoke kwenda darasani kabla ya kujua nyumba yako ipoje, utakuwa unafanya dhambi. Kweli unaenda kusoma Qur'ani, lakini ibada bora kwanza, wewe dada yangu, shangazi yangu uliyeolewa, kwanza ni kujali nyumba yako. Katoto kashaandaliwa uji, ushafagia fagia. Baba Yasini hata akirudi saa 7 imetokea dharura kazini au anaumwa, akirudi anakuta kitanda kimetandikwa tena kwa maandishi makubwa katikati, I love you, I miss you. Wewe uko darasani, kitanda kimeandaliwa kwa shuka maalumu, shuka inavutia. Wewe uko darasani, akija na kana dua alhamd, munanukia ud. Ndio. Ndio. Mwanamke bora, ibada ya kwanza ni nyumba yako. Tunzeni nyumba zenu. Lakinaha biafafiha wa bituhriha. Kitu cha kwanza, mwanamke wa kuoa anayejijali na kujitunza. Wa pili, mwenye tahara mbili, kwa maana moyo wake umetoharika kwa Allah. Lakini pili, yeye mwenyewe pia smart smart. Mwanamke umesonga ugali toka juzi mpaka leo, jungu la ugali hujaosha. Hivi wewe kweli wa kuolewa?
Toka juzi una jungu la ugali umelitokea ulivyopakua mpaka leo jungu liko pale, mwiko uko pale. Idha nahifa alkalbu falaru lilmurabbi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Unawatukanisha wazazi wako, mama yako na bibi yako na shangazi yako, unawatukanisha. Mwanamke bora moyo wake umetakasika, unampenda Allah, unampenda Mtume Muhammad. Lakini pia mwanamke bora na yeye mwenyewe msafi. Unaingia ndani unakuta viroba vitatu vya nguo havijafuliwa. Mimi juzi juzi mdogo wangu kaacha mke, mpaka anaachwa hajawahi, sijamuona anafua. Kwani nawatania? Wallahi, mpaka anaachwa sijamuona huyo mwanamke anafua. Sio za mumewe, haya achilia mbali, wala si zake. Ye yuko bize. Wewe uolewe. Mara nyingi hupenda kusema sio kila mwanamke afaa kuwa mke. Sio kila mwanamke afaa kuwa mke. Dada zangu sana nyie, hawa wazee hawana tabu hawa. Wewe unafikiri mzee atafanya fujo kwa mumewe, anaenda wapi? Wao wenyewe wamekaa, wamezoeana, wanatunzana tena, wameelewana. Kuna tatizo kwetu sisi vijana. Mwanamke bora mwenye dini aliyewiva, kitu cha kwanza anajali nini? Nyumba yake. Lakinaha biafafiha wa bituhuriha. Tatu akamtaja wasalahiha lizauji wal abnai, na uadilifu wake na umakini wake na utendaji wake bora awe kwa mumewe na watoto wa mumewe.